Jirani yangu amemfundisha mapenzi mwanangu wa miaka 4. Mimi ni mama wa watoto wawili, mmoja ni wa kike ana miaka 4 na wa kiume ana miaka 2. Hapa ninapoishi ni Uswahilini, si ile sana lakini ni ile sehemu ambayo imechanganyika na watu. Chumba cha jirani hapa kuna dada mmoja ambaye ni mke wa mtu ila hana mtoto, ndoa yao ndiyo ina miezi 2 tu. Kabla ya kuolea alikuwa anakujakuja sana hapa, hivyo tumezoeana na anampenda sana mtoto wangu wa kike. Huwa akija anamnunulia zawadi, mara nyingi anaenda kwake wanakaa huko mpaka nasahau. Baada ya kuolewa hali ilikuwa hivyo hivyo, anaweza kuja kumchukua mtoto na kukaa naye hata kutwa nzima, akirudi ashamuogesha amekula na kila kitu. Mwanzangu anasoma chekechea, kwa kuwa sina binti wa kazi hivyo yeye ni kwenda chekechea na mdogo wake na ni daycare, hivyo jioni naenda kuwachukua. Wiki iliyopita niliitwa shuleni kwao, nikaambiwa mwanao kuna vitu anafanya. Akiwa shuleni anawachezea watoto wenzake wa kike sehemu za siri na yeye mwenyewe kujiingizia vidole. Nilimuuliza mtoto akakataa, nikamchukua mwanangu nikajua wanamsingizia, lakini jana nimetoka jikoni naona nyumba imetulia sana. Ile naingia chumbani na mkuta mtoto wangu wa kike anamchezea mdogo wake sehemu za siri huku akijiingizia vidole tena kwa kuvuta hisia mpaka anafunga macho kabisa. Nilitamani nimpige lakini nikakumbuka namna ya kuongea nao. Nilikuwa mpole nikamchukua na kuanza kuongea naye kirafiki, nikajifanya sijakasirika. Nikambana akaniambia kuwa mchezo wote kafundishwa na mama mdogo. Akaniambia kila siku akimuita kwake anamwambia amchezee sehemu za siri. Naye humchezea, akaniambia mpaka kumnyonya sehemu za siri kafundishwa, yaani ni uchafu mtupu. Kusema kweli nisingemuona mtoto wangu anafanya vile nisingeamini. Yaani sijafanya kitu chochote, naomba unisaidie maana nahisi kuchanganyikiwa. Niko mwenyewe, mume wangu alifariki mwaka jana, nawaza nimwambie mume wake au nifanye nini? Leo asubuhi huyo dada kanisalimia anamuulizia mtoto, nikamwambia kalala, anajifanya kumjali, nisaidieni maana naona uzalendo unanishinda mwenyewe nashindwa, nahisi kuchanga.